Karibu katika kipindi cha Mazingira Yetu na Tanzania Ijayo wiki hii, na tutaangazia jitihada za utunzaji wa mazingira yanayozunguka maeneo unapopita mto Ruaha Mkuu, ambao kwa kiasi kikubwa ndio unapeleka maji kwenye mabwawa makubwa ya kuzalishia umeme kwa maana ya Kidatu na Julius Nyerere. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki James Range, mimi ni msimulizi wako Esero Mafuru. Mto huu ambao ni mkubwa kwa mikoa ya nyanda za juu kusini na hata kwa misitu ya Tao la Mashariki umekuwa ukiathiriwa na shughuli za binadamu na hivyo kusababisha kukauka ama kukosa mtiririko wake wa asili wa maji kwa misimu yote ya mwaka. Hapo awali mto Ruaha Mkuu ulikuwa ukikauka hadi siku 70 na zaidi, lakini kutokana na jitihada za kubadili mtazamo wa wananchi wanaoishi pembezoni mwa mto huo na kuachana na shughuli zenye madhara kwa mto, mwaka huu mto huu umekauka kwa siku 24 pekee kwa mwaka mzima.
Mradi wa Regrow pia umefanya jitihada kubwa sana kwa kushirikiana na Wizara ya Maji na Bonde la Mto Rufiji ya kuhakikisha mto Ruaha Mkuu unakuwa na maji msimu mzima. Mto Ruaha Mkuu una changamoto ya kukauka ambayo ni changamoto inayotusumbua kwa sababu inaathiri wanyama, mwenendo wao, inaathiri shughuli za utalii na inaathiri uendelevu wa hifadhi. Lakini toka shughuli za Regrow zianze na waanze kufanya kazi kwa karibu na bonde la Mto Rufiji, tunaona kuna mabadiliko ya muda ambao mto Ruaha unakauka. Kwa mfano, mwaka jana mto Ruaha ulikauka kwa takriban miezi miwili, siku 71 hivi. Lakini mwaka huu ni siku 27 tu. Kwa hiyo tunaona kuna kazi kubwa ambayo inafanyika na matokeo tunaona. Tunapunguza siku za kukauka ambapo kabla ya mradi mto ulikuwa kiangazi unakauka mpaka miezi 4. Yaani hatuna maji kuanzia mwezi wa 9 mpaka Januari ilikuwa inatokea. Lakini kwa kazi kubwa ambayo imefanyika ya kurudisha mito kwenye mikondo yake, kuhifadhi bonde la Usangu, kurejesha uoto wa asili, tunaona mtiririko wa maji kwenye mto Ruaha umeanza kuboreshwa. Kwa hiyo hayo pia ni matokeo ambayo sisi tunayaona na tunajisikia fahari kwamba mradi umeboresha maliasili kama ambavyo dhima yake iko.
Mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania Regrow umetajwa kuwasaidia wakazi wa vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi ya Ruaha, Udzungwa na hifadhi ya Nyerere kuachana na utegemezi wa mto huu ambao pia unapeleka maji katika mto Rufiji. Takribani vikundi 9 katika kijiji cha Msosa, kata ya Ruaha Mbuyuni wilayani Kilolo mkoani Iringa zimeweza kupatiwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali ya kiuchumi. Mwezeshaji jamii Abja Chambo anafafanua kuwa mradi wa Regrow umekuwa msaada katika kutoa fedha mbegu za kutekeleza miradi mbalimbali pamoja na ufadhili wa masomo kwa askari wanyamapori wa vijiji VGS 10 wanaposaidiana na TANAPA kudhibiti wanyamapori waharibifu.
Kijiji cha Msosa kimenufaika na mradi wa Regrow kwa kuwezeshwa fedha mbegu kwanza. Kijiji na vikundi 9. Katika vikundi 9 viliweza kupata fedha mbegu milioni 107,506,100. Lakini baada ya fedha mbegu, fedha mbegu ni fedha ambazo wanapewa na vikundi kwa ajili ya kuongeza mitaji yao kwa ajili ya kukopeshana. Vikundi vimenufaika, mwanachama mmoja mmoja ameboreka maisha yao nyumbani, wengine wameanzisha makazi mapya, wengine wameboresha makazi yao na wengine wameendeleza katika shughuli zao nyingine za kijamii ikiwemo kilimo, ufugaji na mambo mengine. Lakini nje ya hayo, kijiji cha Msosa kimeweza kupata fedha za mradi kama tunavyoona nyuma hapa bwawa la Mkombozi, miradi iko 9. Na katika fedha za miradi kuna milioni 159,864,500. Hizo fedha zote zipo hapa kijijini ambazo zimeingia, ambapo ukizijumlisha sasa fedha mbegu pamoja na fedha za miradi kuna zaidi ya milioni 300 na ambayo Mama Samia ameweka hapa kijijini kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi wa kijiji cha Msosa na Watanzania na wananchi wa vijiji jirani. Lakini nje ya hapo, mradi wa Regrow kwa ujumla Msosa umefanya mambo makubwa sana. Kwa kweli imekuwa kama ni zawadi kwetu na imekuwa kama ni hadithi kwa kizazi na kizazi. Tumeweza kupata ufadhili wa masomo kwa vijana wetu 30 ambao mpaka leo kuna vijana 6 wapo vioni, kati yao 30 22 walishahitimu kozi fupi katika vyuo vya kati. Hao wawili wengine walishindwa kuendeleza na masomo kutokana na mmoja alidisco, na maana alishindwa kuendelea na masomo kwa kufeli, lakini mmoja alipata kifo. Kwa hiyo wanafunzi waliobaki chuoni mpaka sasa ni wanafunzi 6 ambao wanaendelea na mafunzo katika vyuo mbalimbali Tanzania. Lakini nje ya hapo, mradi wa Regrow umeweza kutoa masomo kwa maana ya kuwasaidia askari wetu wa wanyamapori jamii VGS kutoka kijiji cha Msosa 10 walipata mafunzo pale kutoka chuo cha wanyamapori Songea Likuse Kamaganga.
Wapo kijijini na wanashirikiana na askari wa TANAPA wa posti ya Msosa kwa kushirikiana katika kufukuza wanyamapori waharibifu wanaosumbua wananchi kwa maana ya mazao ikiwemo tembo, kiboko na wanyama wengine na mambo mengine mengi. Mafanikio ya mradi wa Regrow ni makubwa sana. Kwa mmoja mmoja, kwa wanachama ambao kwenye mradi wananufaika, afya zao sasa zinaboreka kama unavyoona katibu ametoka kuongea hapa nyuma, afya yake imeboreka, mwanzo hakuwa hivi. Lakini pia hata kuongeza mitaji ya kukopeshana, watu wamekopeshana mitaji mikubwa. Zamani vikundi vyangu vya Msosa mwanachama akikopa fedha nyingi ilikuwa ni milioni 2. Lakini sasa kuna wanachama wanakopa fedha nyingi sasa. Mwanachama mmoja anakopa milioni 13 sasa. Kitu ambacho milioni 13 anaweza akaichukua na kwenda kufanya miradi mingine. Na sio kama mwanzo mwa zamani pale alikuwa anavunja mzunguko kwa mwaka. Anavunja, anachukua stahiki zake zote anaondoka. Kwa hiyo fedha ile ilikuwa haimtoshelezi kufanya shughuli zake za kijamii. Lakini sasa ana milioni 13, ina maana anaweza kusomesha, anaweza kula milioni 3, anaweza kuvaa mavazi, lakini pia akafanya biashara nyingine ambazo zitamsaidia kufanya marejesho kwenye vikundi. Nje ya hapo kwa wananchi kwa ujumla sasa, kama unavyoona kwenye miradi. Wakati mradi unaingia wengi walikuwa kama ni matomaso, hawaamini kama kweli kitatokea kwamba TANAPA wanaleta hii kitu kupitia mradi wa Regrow, hawakuamini. Lakini sasa hapa bwawa la samaki mfano, wananchi wengi wamekuwa kama ni sehemu ya maigizo, wanakuja hapa wanajifunza kwamba inawezekana walikuwa hawaamini, lakini sasa wanaamini na kimetokea hicho kitu. Samaki leo ziko Msosa, nilikuwa ni ndoto kwamba hatujui ni lini samaki zitafugwa Msosa. Kwa sababu kwanza ni mradi ambao unagharimu fedha nyingi. Lakini kupitia mradi wa Regrow umewezesha kikundi kupata fedha milioni 16 na fedha ya kikundi ikachangia asilimia chache kwa ajili ya kuendeleza huu mradi, ya maana nguvu kazi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo kwa wananchi kwa ujumla imekuwa ni kama funzo, lakini pia wanajifunza kupitia vitendo, na maana mwananchi mmoja mmoja anahamasika kuja kufanya huu mradi baadaye na mwanachama anapopata mtaji. Lakini pia kwa kata kwa ujumla, kata ya Ruaha Mbuyuni kama alivyosema katibu hapa nyuma, kata ya Ruaha Mbuyuni kwa ujumla haina mabwawa mengi ya samaki. Kwa hiyo uhitaji wa samaki ni mkubwa. Tunatarajia mradi utakuwa ni mradi wa mfano. Baada ya mwaka mmoja na nusu wa miaka miwili tutakuwa na bwawa lingine hapa, na ili kuliboresha zaidi ya hapa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakosekana hapa kutokana na mtaji kuwa mdogo. Lakini baada ya kujikusanya kupata mtaji, kwa sababu hakuna fedha nyingine sasa ambazo tunaweza kupata kutoka kwa mzambi, kwa muhisani ambaye ni Regrow, budget ilishafungwa. Lakini tunatarajia sasa baada ya faida itakayotokana na hii samaki hapa, tutafanya mambo makubwa, bwawa letu tulitanua zaidi ya hapa, tutajenga uzio na kuweka kuhakikisha umeme unaingia hapa. Changamoto iliyopo ni kubwa nyingine ni ya umeme, lakini tunahakikisha umeme utaingia, uwe ni wa sola au ni wa TANESCO ambao sasa wanakuja kutuwekea katika hichi kitongoji, maana mwanzo hakukuwa na umeme kabisa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na vitu kama hivyo, lakini kubwa ni kwamba tunataka tuongeze tena bwawa lingine ambalo tutapata faida mara nyingi zaidi ya hapo. Kwa hiyo haya ni mafanikio kwa uchache ya mradi wa Regrow katika kijiji cha Msosa.
Wanufaika wa mradi huo wanaishukuru serikali kwa kuwapatia fedha za kuendesha mradi wa kufuga samaki ambao utawakomboa kiuchumi.
Faida zipo nyingi sana kwa mradi huu wa ufugaji wa samaki. Kwanza unachangia kuhifadhi mazingira, hususan kuondoa uvuvi haramu. Pili, samaki ni chakula bora, kwa hiyo ni wanakijiji watafaidika kwa kupata protini. Tatu, mahitaji ya samaki kijiji cha Msosa, achilia mbali kata zima Ruaha, ni makubwa mno, na samaki hapa upatikanaji wake ni wa shida, na ndio maana tukapata wazo la kubuni huu mradi wa kuweka bwawa la samaki. Kwa hiyo na imani kabisa utakuwa na faida kubwa kwenye kijiji na hata kata nzima ya Ruaha Mbuyuni, kwa sababu hakuna mabwawa katika kata hii. Mabwawa yalikuwepo ni machache, lakini hayakidhi. Watu walazimika kutoka hapa kwenda Ifakara, Kilombero kwa ajili ya kufuata samaki kuja kuuza. Sasa na imani kabisa baadhi ya watu zile safari za kutumia nauli kubwa kufuata samaki zitapungua, watakuwa wanafuata samaki hapa kijijini Msosa. Kwa hiyo sio kwamba kijiji cha Msosa, hata kata nzima tunategemea kwamba watafaidika na mradi wetu huu.
Kwa sasa nina shamba eka 1, nina mbegu za kutosha kupanda eka 1. Kwa hiyo nitalima lile shamba, najua mbele huko nitapata faida kubwa, na ninafaidisha wanawake wenzangu ambao wanakuja kunisaidia shambani kwangu kufanya kazi za vibarua na kuwalipa kwa siku hizo ambazo napanda, napalia, nang'oa, wote hao nawalipa vibarua wenzangu. Na pia kuna magari yanakuja pale kuchukua vitunguu, wanabeba, wanasafirisha kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo hii KOKOBA imenufaisha sana katika jamii nzima ya kijijini hapa Msosa kwetu. Kwanza namshukuru sana Mama Samia kutuletea mradi huu. Mradi huu unatusaidia sana na umetupa elimu kubwa mpaka saa hizi tumeamua kufuga samaki kama mnavyowaona hapo. Toka tarehe 27 mwezi wa 8 tuliweka samaki hapa 4150. Ijapo tulipata changamoto kidogo ya kufa samaki, lakini na imani samaki waliobaki ni wengi, tumepambana nao, saa hizi wamefikia kiwango hicho wakubwa, mpaka saa hizi wengine wana gramu mpaka 80, wengine 85.
Kwa hiyo tunaendelea kuwafuga hao samaki, baadaye nao pia tutawauza, tutapata faida kama kikundi.
Serikali ya Tanzania imewekeza katika miradi ya kuwawezesha wananchi wanaozunguka hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa kwa kuanzisha miradi ya kiuchumi kupitia mradi wa Regrow ambao ni sehemu ya juhudi za kupambana na umaskini na kulinda mazingira ya hifadhi kwa njia endelevu.
Mimi ni mnufaika wa Regrow. Kabla ya Regrow kuanzishwa, mimi nilikuwa nipo tu nalima biashara ndogo ndogo tu, lakini nilipoanzisha Regrow na vikundi vingine vile vya kausha damu tulikuwa navyo, lakini vikundi hivyo vya kausha damu sasa hivi hatunapo. Kwa sababu ya Regrow nimefaidika kwanza kwenda kwa mafunzo, tumefundishwa jinsi ya ujasiriamali na jinsi ya kuhifadhi mazingira. Hapo hapo nimenufaika na mwanangu naye ameenda kwenye kusomea VDS, hata hivi ni askari wa VDS. Kwa hiyo nimenufaika vile vile. Hata hivyo mwenyewe hapa unaponiona kuna mdogo wangu, kuna mtoto wangu mwingine naye yupo chuo, hata hivi ukikopa kidogo hela zinanisaidia kumpa matumizi. Huyu ni mkubwa, yule nilikuwa naye mdogo. Inanisaidia kupitia mambo ya Regrow. Bila Regrow kwa kweli nisingeweza hapo kwa maisha yenyewe sasa hivi yaliyokuwepo.
Tunapata ushiriki mkubwa wa wananchi katika kuhifadhi. Wananchi wamekuwa wakitupa pia taarifa mbalimbali za kuhusiana na uhalifu. Pindi watu watakapokuwa wanaingia hifadhini kwenda kufanya uhalifu, tunapata taarifa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenda kufanyia kazi hiyo taarifa na kupata matokeo. Lakini kingine pia, wananchi wamekuwa ni walinzi namba moja. Hii ni baada ya kuona ile faida wanayoipata kutokana na wao kuwa karibu na hifadhi, kwamba huu mradi wa Regrow usingeweza kuwanufaisha kama wangekuwa wako mbali na hifadhi. Kwa hiyo uwepo wao karibu na hifadhi, moja kwa moja wameona faida zake, na sasa hivi wanashirikiana vizuri na hifadhi katika ulinzi wa kuweza kuilinda hii maliasili ambayo tunayo. Kama tunavyofahamu, katika utalii, utalii hauwezi kuja kama haujafanya kazi nzuri ya uhifadhi. Ni lazima uweze kuhifadhi ili uweze kupata huo utalii. Kama mimea au wanyama au vivutio vyetu vitaharibika, basi hata hii idadi ya watalii na hizi fedha tunazoziwaza huenda tusizipate. Kwa hiyo ushiriki wa hawa wananchi umekuwa ni kitu kikubwa, lakini pia mahusiano yamekuwa bora kati ya hifadhi na hawa wananchi ambao wako jirani na hizi hifadhi.
Awamu ya kwanza tumefanikiwa kupata vijiji viwili ambavyo ni Msolwa Station, kijiji cha Nyange, kijiji cha Mang'ulabia ambacho ndio hapa tulipo, na kijiji cha Msufini kiko hapo jirani. Katika mradi wa Regrow tumepata mafanikio makubwa katika nyanja tofauti tofauti. Awali tulikuwa na vikundi ambavyo vilikuwa kwenye mfumo wa vikoba, lakini baada ya kuja mradi wa Regrow tukahamasishwa kujiunga kwenye mfumo unaoitwa Kokoba. Wananchi wamehamasika, wamejiunga huko na tumeelekezwa kwamba kuna kanuni 5 za kufuata na wamehamasishwa, wana vikundi wamefuata, na mradi umetuwezesha katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza wametuwezesha, kuna fedha zinaitwa fedha mbegu ambazo wanapewa kikundi kwa kutimiza sharti la uchangiaji. Kikundi kinachangia alafu mradi unawapa mara tatu zaidi ya fedha walizochangia. Kwa hiyo katika vikundi 15 kila kikundi kimepata idadi tofauti kadiri ya michango yao ilivyokuwa wanachangia. Fedha ya pili ni fedha za mradi. Kwenye hivyo vikundi 15 kila kikundi kina mradi wake wanaotekeleza ambao wameuibua wao wenyewe na wanautekeleza wao wenyewe. Kwa hiyo mradi wa Regrow wametuwezesha fedha za miradi hiyo. Na nyanja ya tatu wametuwezesha katika ufadhili wa masomo. Kuna wanafunzi wetu ambao inawezekana walishindwa kuendelea na masomo kwa sababu mbalimbali, au wengine walipata shida ya ujauzito, kwa hiyo hawakuendelea. Mradi wa Regrow umetuwezesha kuibua vijana hao na wamewapeleka vyuo mbalimbali katika kupata mafunzo mbalimbali, na tunashukuru wanaendelea vizuri, na kuna wengine wameshahitimu na kuna wengine wameshapata ajira mbalimbali. Kwa hiyo kiujumla tunashukuru mradi wa Regrow. Mradi haukuishia hapo, pia kuna wametupa mafunzo kwa maaskari Wanyamapori katika ngazi za vijiji ambao wanajulikana kama VGS, Village Game Scout. Kwa hiyo wao wamepata mafunzo na wanatusaidia katika hizi shida za wanyamapori kuja kwenye maeneo ya jamii. Kwa hiyo wanatusaidia kutatua hayo matatizo na tunawashukuru kwa kweli, wanatusaidia sana. Haya matukio ya wanyama kuingilia katika jamii na kujeruhi wananchi sasa hivi yamepungua sana. Alafu vile vile tunashukuru mradi wa REGROW wanaendelea kutoa elimu katika jamii zetu na jamii inaendelea kuelewa kwamba tumewezeshwa kupitia fedha mbegu na fedha za miradi, jamii na imepata manufaa. Kwa hiyo hali ya ujangili kwenda msituni kule imepungua. Kwa hiyo wananchi wote tunashirikiana katika kuwa walinzi, watu wasiende kufanya ujangili kule mwituni. Na jambo lingine la kushukuru zaidi ni kwamba jamii hizi ambazo zimewezeshwa kupitia vikundi wamepata manufaa. Wengine wamejenga nyumba, wengine wanalipia watoto ada, wengine wamelipia bima za afya na hata michango ya mashuleni. Wazazi wanaweza kulipia, watoto wao wanasoma vizuri, vyakula vinapatikana mashuleni. Kwa hiyo shida mbalimbali za kiuchumi katika jamii zimepungua. Kwa hiyo kiujumla tunashukuru sana mradi wa REGROW umekuja kutukomboa katika halmashauri yetu ya mji wa Ifakara.
Hifadhi ya Taifa ya Julius Nyerere nayo imefikiwa na miradi hiyo ya kusimamia na kulinda mazingira kutokana na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na hivyo kupunguza kasi ya uharibifu wa mazingira ya kawaida na mazingira yanayozunguka mto Rufiji, ambapo pia ni chanzo cha maji ya kuzalisha umeme katika mradi wa kielelezo wa Julius Nyerere.
Tunashukuru mradi wa REGROW au programu ya REGROW tangia ianze kwa sisi Hifadhi ya Taifa Nyerere tumepata faida nyingi sana kutokana na huu mradi. Lakini mshukuru pia serikali yetu sikivu ambayo imefanya mradi kuwepo na kusaidia shughuli za uhifadhi na utalii hapa Tanzania. Niseme REGROW imesaidia vitu vingi hapa. Kwanza kuna miundombinu ya barabara, miundombinu ya mageti kama ya kitalii, lakini kuna vifaa, tuna magari, kuna mitambo, tuna magari madogo, tuna mashine, lakini vile vile tuna vituo vya askari, ranger post. Lakini tuna barabara kama barabara kwa ajili ya kusaidia watalii wanapokuingia hapa, zile tourist circuits. Hii yote ni REGROW imefanya. Kwa kimsingi REGROW kuwepo hapa imesaidia vitu vingi sana. Na sio hapa tu, hata nje ya hifadhi wadau wengine ambao ni waliotuzunguka sisi wamefaidika na hii miradi vile vile. Kuna elimu za ujirani mwema zimetolewa kule, kuna miradi ya ujirani mwema zile skipu zimetolewa kule. Kwa kimsingi huu mradi pamoja na kuwa umefaidisha TANAPA kama TANAPA, Hifadhi ya Taifa Nyerere, lakini pia jamii iliyozunguka nje ya hifadhi nayo imefaidika kutokana na mradi huu kulingana na miradi ya skip iliyofadhiliwa na mradi wa REGROW. Kwa hiyo mradi huu wa REGROW tunategemea geti limekwisha almost sasa, litaanza kutumika hivi karibuni, lakini sio hiyo tu. Tuna ujenzi mwingine wa rest house nao almost umekamilika. Tuna mradi wa public campsite nao almost umekamilika. Kwa hiyo utaona imeshafanya miradi mingi mikubwa na ambayo almost imeshakamilika. Ibaki miradi ambayo ni michache tu kama uwanja wa ndege bado kidogo unakamilika. Kwa sasa tuwe kwenye ile full kabisa matumizi ya miradi ambayo tumepewa na REGROW. Mategemeo ni makubwa sana baadhi ya miradi baada ya kuisha kwamba kwanza itatuongezea wageni. Kumbuka tutakuwa na gate kama hili hapa. Kumbuka tutakuwa na uwanja wa ndege, lakini tuna sehemu za malazi. Zile rest house, lakini na hiyo public campsite. Kwa hiyo tunategemea wageni watakuwa ni wengi. Ile siku za kukaa hifadhini zitaongezeka, lakini mapato nayo yataongezeka. Tunategemea vile vile wametujengea nyumba za askari. Ili ni kuboresha shughuli za ulinzi hapa hapa Hifadhi ya Taifa Nyerere. Unapokuwa na mradi kama ule wa Ranger Post ina accommodate almost watu 8 mpaka 10 askari wetu wakikaa pale wana operate kutoka pale ile Ranger Post. Kwa hiyo nao ni sehemu mojawapo ya kuongeza shughuli za ulinzi na uhifadhi ndani ya hifadhi yetu ya Nyerere. Lakini sio hivyo tu, kuna mambo ya ekolojia. Kuimarika kwa kuna mwingine mabwawa ya maji, lakini kuna sehemu nyingine za kuboresha miundombinu huko ndani. Inasaidia wanyama, inasaidia uhifadhi kwa ujumla Kuhakikisha unaendelea vizuri. Tuna ishu ya wanyama wakali na wanyama wakali na waharibifu. Kuna ishu ya human wildlife conflict. Vifaa tulivyonavyo sasa hivi vilivyopewa na REGROW pamoja na magari vinasaidia sana kupunguza ile hatari na athari za watu kuuawa na wanyama wakali, lakini kupunguza mali za watu kuharibiwa na wanyama waharibifu kama vile simba, tembo na vitu kama hivyo. Kwa wametupa magari tunafanya nao kazi vile vile, lakini wametrain baadhi ya VGS. Wale VGS ni kwa ajili ya kuongeza ulinzi wa wanyamapori ndani na nje ya hifadhi. Kule nje ya hifadhi kuna zile WMAs zimetuzunguka kule. Tuna magari ya kule sasa hivi. Kubwa ni kucontrol ulinzi, tuimarishe usalama wa raia wanakaa kule, lakini kuzuia wanyama waharibifu wasiharibu mazao na mali za watu. Kwa hiyo tuna REGROW imefanya kazi kubwa ndani na nje ya hifadhi. Nimesema tena hata takwimu au matukio ya ujangili yameshuka, lakini hata matukio ya wanyama waharibifu kula mazao ya watu, hata kujeruhi watu, kusababisha vifo, na yamepungua kwa sababu tayari tuna vifaa ambavyo REGROW wametupa vinasaidia kufanya hizo kazi vizuri kabisa.
Mtazamaji, kwa nukta hiyo tunafika tamati ya kipindi hiki cha Mazingira Yetu Tanzania Ijayo. Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais.